Lakini nafasi inapotolewa kanisa lijikwamue, hakuna anayezingatia. Kitabu cha Malaki sura ya kwanza mstari wa 6 na wa 7. Naomba nitumie mstari wa 6. Kitabu cha Malaki sura ya kwanza mstari wa 6 na wa 7. Naomba nitumie mstari wa 6. Mstari wa 6 uliyefika tafadhali naomba tusome hapa. Kuna mambo mengi hapa ya kujifunza. Malaki sura ya kwanza mstari wa 6. Mwana humheshimu baba yake na mtumishi anapaswa kumcha bwana wake. Basi kama mimi ni baba yenu, heshima yangu iko wapi? Anauliza, kama mimi ni Mungu wenu baba, mchana na usiku baba, asubuhi na jioni baba, heshima yangu iko wapi? Anataka apate jibu la heshima unayompatia kama mwana. Subiri, shia tu hapo hapo. Anauliza heshima iko wapi? Tafadhali nisikize mtu wa Mungu. Biblia inapodai heshima haimaanishi kuweka mikono nyuma alafu unyate kwa mwendo wa taratibu mpaka ufike kwenye kiti chako, uketi kwa moyo wa unyenyekevu umekusanya mikono hivi. Hamaanishi hiyo. Hamaanishi hiyo. Tumepokea pokeo na tafasiri isiyoendana na andiko. Anataka heshima. Anataka heshima ya muamini. Anasema mahali pengine, anasema yoyote mnayowatendea hawa mmenitendea mimi. Ni sawa? Ni sawa kanisa? Jamani, ni sawa? Chochote mnachotendea mmoja wa wadogo hawa mmenitendea mimi. Na chochote unachokitenda, hiyo ndiyo heshima. Sasa unapofika kwenye eneo la kuonyesha heshima yako, kupuuza kunaingilia kati, dharau inaingilia kati, dhihaka inaingilia kati, kutotilia mkazo kunaingilia kati. Sasa neno la Bwana linatiwa maji, kanisa linatembea katikati ya tatizo ambalo kama kanisa lingeelewa, Mungu anahitaji heshima. Mungu anahitaji heshima. Moyo wa kanisa lazima ujifunze kumheshimu Mungu. Katika Mithali anasema, mheshimuni Bwana kwa mali zenu zote na malimbuko. Hiyo ndio heshima, sio kupiga magoti kama Wasukuma mpaka chini, unaenda mpaka nchi kabisa, unapiga goti lako. Samahani, uzee unanisumbua, ningetoa mfano. Sasa sio heshima ya magoti, sio heshima ya kukusanya mikono. Bwana anataka heshima. Anatafuta watu wenye heshima. Mungu anaenda na watu wenye heshima. Mungu anatembea na watu wenye heshima. Heshima, nasema heshima kwa Bwana. Bwana tusaidie. Bwana tusaidie.
Lipokee neno la Bwana. Lipokee neno la Bwana. Unifinyange, nifinya, nifanye kama wewe, unifinya, oh, nifinya. Wakiniona, wakiniona, wakuone wewe, unifinya ange nifinya. Kaini amepata nafasi ya kwenda kumtolea Bwana. Wakati anajiandaa, moyo wake hauko sawa na matoleo. Moyo wake unataabika sana. Hatabiki kwa maana na kicho cha Mungu ndani, hapana. Amedharau hatua ya utoaji. Na anapojifunza kwa ndugu yake Abel, anamuona ndugu yake anafanya vizuri, wakati moyo wa kufanya vizuri ndani ya moyo wa Kaini haumo. Kaini anazidi kugafirika. Anagafanyaje? Anafanyaje? Anajisikia vibaya. Mimi nimeshindwa hapo jamani. Kwa kama umeielewa wewe sawa, twende nao hivyo hivyo. Anajisikia vibaya. Kaini, kwa nini moyo wako una ghadhabu? Kwa nini moyo wako una ghadhabu? Kwa nini una uchungu? Kwa nini umekasirika? Kwa nini umekasirika Kaini? Oh, sasa we Mungu unavyo vyote, halafu haya sisi uliotupatia ndio unayataka tena. Wao wenyewe wachungaji mpaka wana magari, oh, sijui kitu gani. Kwa nini umekasirika? Kwa nini hutumii muda huu kufanya vizuri? Hivi Kaini, ukifanya vizuri hautapata kibali? Hautakubaliwa? Nimeitoa nafasi hii Kaini ili upate kujipima, usogee hatua kuja kwangu. Tunajisogeza kwa Bwana kwa njia ya matoleo. Nisikilizeni watu wa Mungu. Matoleo yanakufungulia mlango wa kuomba kwako. Omba sana. Haufanyi vizuri kwenye matoleo, utaomba sana. Nisikilizeni. Biblia inataka utoe kwa moyo, halafu nenda upige magoti uombe. Sasa tumeligeuza lile neno, tunaomba kwanza halafu tunajadili namna ya kutoa. Haiwezi kwenda hivyo, na hatuwezi pindua maandiko. Mungu tusaidie kanisa lako. Tunahitaji mgeuko, tunahitaji namna ya kugeuka, tunahitaji kufanya vyema. Petro alipohutubu sana, watu wakachomwa mioyo, wakamkatisha, wakamuuliza Petro, samahani, hem tuambie tufanyeje? Tuambie tufanye nini? Tuambie yatupasayo kutenda. Tumia fursa anayoitoa Mungu. Kila wakati unapoona fursa imetokea, itumie fursa vyema. Tumia nafasi. Tunapokuja mbele za Mungu na tunapoendelea katika maisha ya Kristo, Mungu huwa anatoa fursa ya watu wake kujisogeza mbele, ya watu wake kumkaribia zaidi. Utoaji ni moja ya maeneo ambayo yanatusogeza kwa Mungu wetu. Sasa uitumie vyema fursa Mungu anayokupatia katika maisha yako.
Wagalatia sura 6 mstari wa 10. Tumia vyema fursa. Mstari wa 10. Tumia vyema nafasi yako. Tumia vyema nafasi yako Mungu aliyoitoa. Unapoitumia vyema nafasi yako, unaupata mlango wa kumkaribia Mungu. Mstari wa 10 katika Wagalatia. Kwa hiyo kadri tupatavyo nafasi, kwa hiyo kadri tupatavyo nafasi, na tuwatendee watu mema, hasa jamani, hasa hasa ni nani? Ukisikia neno hasa ina maana hapo kuna mizania, sawa? Kuna mizania, kuna kipimo, kuna na mzani unaegemea upande wa waaminio, upande wa waaminio. Anasema kwa hiyo kadri tupatavyo nafasi na tuwatendee watu wote mema, hasa jamaa ya waaminio. Kupata nafasi, anazungumza nini? Leo ama wiki hii ni nafasi ya wanaume kutenda mema. Tunaenda sawa sawa watu wa Mungu? Ni nafasi ya wanaume kutenda mema kwa jamii ya waaminio. Paulo anasema kwa hiyo kadri tupatavyo nafasi na tuwatendee watu wote mema, hasa jamii ya watu wanaoamini ndani ya ushirika wako. Mstari wetu wa kutuongoza unasemaje? Mwanafunzi ambaye ni mimi na wewe, na amshirikishe mkufunzi wake katika mema yote. Kwa hiyo ni nafasi ya mwanafunzi kufanya mambo mazuri, mambo mema kwa waaminio. Inamaanisha nini? Namba moja, kutumia vyema wakati unaokufaa kufanya mambo yanayofaa. Inamaanisha nini? Mkristo atumie vyema anapokuwa na nafasi ya kufanya mambo yanayofaa, afanye vyema sana, afanye vyema sana. Na siku zote adui anatumia nafasi ya kufanya vizuri, anakulimiti, tusemeje hapo? Anakufunga katika eneo la kufanya vizuri na anakuzuia kuingia katika eneo la kufanya vizuri sana. Tunaenda sawa eh? Kwa hiyo Wakristo wengi huwa wanafanya vizuri lakini hawafanyi vizuri sana. Jamani, tegemeza ni 10,000 10,000. Huko ni kufanya vizuri na una nafasi. Halafu unakaa katika nafasi ya kufanya vizuri. Umepewa nafasi ya kufanya vizuri sana. Tunamzidi kete shetani tunapofanya vizuri sana. Tunabaki kwenye kifungo kile kile. Tuna nafasi ya kufanya vizuri sana na tunafanya vizuri. Kwa hiyo adui wa kutenda mema ni kutenda mema. Adui wa kutenda mema mbele za Mungu ni kutenda mema. Kwa hiyo usipokuwa mtu unayejiongeza kwa habari ya kutenda mema, kufanya vizuri, ukaingia kwenye nafasi ya kufanya vizuri sana, utakuwa bado Unafanya mambo ambayo hayawezi kusogea kwa sababu hujafikia lengo. Nini maana ya kufanya vizuri? Tunapopata nafasi, tumia vizuri muda unaopata ama fursa unayoipata kufanya vizuri sana mbele za Mungu. Jambo la pili, uwe makini sana. Nimesemaje? Lichukue jambo hili. Uwe makini sana na wakati usiofaa. Uwe makini sana na wakati usiofaa. Ikiwa hutakuwa na hekima ya kuenenda na Mungu, kutembea na Mungu kupitia mazingira yasiyofaa, uchumi usiofaa, chochote. Mara nyingi tunaishi katika mazingira na maisha ambayo yana mvutano mkubwa sana wa matumizi wa rasilimali tulizopewa na Mungu kwa habari ya kumtumikia Mungu. Maana wakati mwingi tunajikuta katika mbanano. Sasa Mkristo, usipokuwa makini kwenye mida hii, utaendelea kukokotwa na kubembelezwa na adui. Huna nafasi, muda haukufai, huwezi kufanya vizuri. Jambo hili liache, utafanya mwakani, utajiandaa na ufanye vizuri mwakani, kwa sababu muda huu una mgonjwa nyumbani, muda huu unasomesha mtoto, muda huu unatakiwa ulipe karo, muda huu unatakiwa uende ufanye ununue uniform ya mtoto, muda huu kuna dawa unatakana uinunue. Muda usiofaa usipoutumia vyema na kuwa makini nao, shetani anakaa katika nyakati zisizofaa kumkamata mwamini asifanye vizuri. Na ndio maana kilio cha Wakristo wengi, hali ni ngumu, hali ni ngumu. Hagai anawaonya watu, wamemwambia baada ya kuwapa wito, anawaambia jamani, tumekuja, Mungu ametusaidia na tumerudi, tunataka twende tumjengee Mungu nyumba yake. Wanamjibu Hagai, tunakuomba uelewe, huu sio wakati unaofaa sisi kuja na tuijenge nyumba ya Bwana. Angalia mahitaji yetu, tunalala nje, nyumba zetu zilichomwa moto zikabomolewa, hatuna mahali pa kuishi, unatuitisha twende tujenge nyumba. Zingatia mtumishi wa Mungu Hagai, huu si wakati unaofaa kwetu sisi kwenda na utuite kwenda kuijenga nyumba ya Bwana, wakati usiofaa. Mungu amewaita waende kujenga nyumba ya Bwana, wao wanaona haifai kwenda kujenga nyumba ya Bwana. Uwe makini sana na namna unazovitumia nyakati zisizofaa kufanya mambo yanayofaa. Jambo la tatu, Mungu hutumia nyakati zisizofaa ili ufanye mambo yanayofaa. Mungu hutumia nyakati zisizofaa ili ufanye mambo yanayofaa. Yule mama kule Sarepta amekutwa katika wakati usiofaa, na Mungu ana mpango wa kugeuza ukame na njaa katika chombo chake cha chakula. Mungu anamuujiza na huyu mama, lakini anatumia mazingira yasiyofaa kwa mama kutoa. Siku zote Mungu anatumia nyakati zisizofaa. Usipolijua hili, utaenenda gizani hata kama unaona. Usipolifahamu hili, huwezi badilisha maisha yako. Mungu amenifundisha juu ya jambo hili, amenipa ufunuo juu ya jambo hili, na huwezi kunikuta nina compromise Kwa habari ya kumtolea Mungu. Kwa sababu nimepata ufunuo huu, Mungu anatumia nyakati zisizofaa ili ufanye mambo yanayofaa. Jamani, tunaenda sawa? Jambo la nne. Jambo la nne. Mungu akitaka kukubariki, naomba usikilize tafadhali. Mungu anapotaka kukubariki, anapotaka kukuinua, hawi na huruma ya kukuhurumia kama sisi wanadamu tunavyojihurumia. Nijue jambo hili ulielewe. Mungu anapotaka kugeuza maisha yako hakuhurumii. Jifunze kwa Ibrahimu. Amempata Isaka mtoto wa agano na amempa mpango wa namna Isaka atakapofanya mapinduzi kwenye uzao wa Ibrahimu. Amempa mpango wa namna Isaka atakapogeuza historia ya Ibrahimu na awe baba wa mataifa na uzao wa watoto wengi. Suddenly Mungu anamtaka Isaka. Mungu anamtaka Isaka. Kumbuka kila chakula, konzi ndogo ya unga na mafuta kiasi ndani ya pipa la yule mama wa Sarepta, cha mwisho Mungu anakitaka. Sasa ungekimbia kwa mzee wa kanisa ama kwa mkuu wa idara, mwambie mkuu wa idara, kwa kweli naamini, na una maneno ya hekima, naamini tunategemeza na wapenda wachungaji wangu, kwa kweli ningetamani nifanye vizuri sana, lakini nina mgonjwa mzee wa kanisa, ninaomba kwenye tegemeza hii uniondoe, nina mgonjwa, tafadhali chonde chonde, yani naomba tu nitafanya vizuri, na unamfariji sasa. Na ikitokea tu Mungu amenisaidia, alafu nitafanya tu, ikitokea tu Mungu amenisaidia nitafanya tu. Alafu mzee wa kanisa akwambia haya, sawa mama, sawa baba, sawa babangu, sawa kaka yangu. Alafu asema kwisha habari yake, nishamaliza huko. Unatoka kwa majigambo, unataka huruma za kibinadamu. Mungu hanaga huruma za hivyo. Kama ana mpango na wewe, hana huruma za hivyo. Dada mmoja pale kanisani ameuguza mtoto nenda rudi hospitali ile na ile kule. Siku moja mume wake amempa pesa, amempa 60,000 sijui na ngapi vile, amempa 60,000, mpeleke mtoto yake akapime kule Nyegezi kule, wapi pale, ha? Kamanga, peleke Kamanga, wanabima, nenda mpeleke mtoto kampime. Dada ameokoka, baba hajaokoka. Yule dada akajiandaa, kapanda gari asubuhi, amepanda pale kwetu kituoni, anaenenda. Alipofika Sabasaba, Roho Mtakatifu akamsemesha, umetibisha sana huyu mtoto, unajisumbua. Yule dada akamwambia, konda tafadhali nishushe, nauli yako hii hapa. Kapanda gari nyingine, anarudi. Alipofika akaingia kanisani, kachukua ile 60,000 kaiweka kwenye sanduku la pesa. Alafu akapiga magoti, kamweka mtoto madhabahuni, kamwambia Mungu, nimechoka na hali hii, nimechoka. Kama huyu mtoto utamfanyia kitu, nimemleta kwako. Kama utamfanyia kitu, nimemleta kwako. Na fedha ya nauli nimeiweka mbele zako, sitakwenda tena. Akaomba sana pale, kisha akamchukua mtoto akarudi nyumbani. Mchana huo mtoto alichange, alibadilisha hali, iligeuka totally na ikaendelea vizuri, haikuwahi kubadilika tena. Mungu anapotaka kukufanyia jambo, ana mpango na wewe. Usidhani atapita kwenye huruma za kibinadamu. Nenda akajikombe kwa viongozi wako, Kajikombe tu, kabembeleze unavyobembeleza. Lakini kwambie, Mungu anataka akupindue, anataka akupitishe kwenye mambo mazito ili abadilishe hali yako. Nisikilize tafadhali. Mungu hayuko hivyo. Unadai kuhurumiwa, una kuku, una bata, akaunti ziko benki na pesa nyingine iko M-Pesa, iko kwa Airtel Money, iko kwa Tigo, iko kwa nani yule Halotel. Umeweka kwenye line, umetunza ya nauli, lakini hujataka kutegemeza. Umeng'ang'ania, itabaki kuwa ni hiyo hiyo. Mungu wetu ni Mungu wa mazidisho, na hazidishi mahali pasipokuwa na namba. You must put a number. Lazima uweke namba, halafu Mungu anazidisha. Usipoweka namba, Mungu kulia, wewe unapita kushoto. Siku ya kwanza, pokeeni baraka, hewa. Pokeeni baraka, hewa. Lazima ufanye kitu kwa Bwana. Kama wewe ni Mungu mtu wa kujikunyata kunyata mbele za Mungu, huwezi kupambana katika ulimwengu huu. Mungu hawezi bariki mtu anayejikunyata kunyata. Lazima uwe na hali ya kujitoa kwa hali ambayo ni kama umejikataa, ni kama hujali maisha yako. Bwana tusaidie. Bwana tusaidie wapendwa. Bwana tusaidie. Katika mazingira haya, kitabu cha Kutoka 35 mstari 29. Kitabu cha Kutoka 35 mstari 29. Kitabu cha Wafilipi sura ya 4 mstari wa 18. Wafilipi sura ya 4 mstari wa 18. Hawa watu katika Kutoka wameitishwa na mtumishi wa Mungu kwa habari ya kumtumikia Mungu. Mstari wa 29 unasema, naomba tusome uliofika 29, Kutoka 35:29. Subiri kidogo kaka. Tumpigie makofi huyu baba kwanza. Haya, relax kaka yangu, relax, kaa utulie. Naomba mwingine asome. Naomba mwingine asome. Bwana atusaidie sana. Jamani, Bwana atusaidie sana. Wana wa Israeli wakazileta sadaka zao na moyo wa furaha, moyo wa kupenda. Wana shauku ya kutoa, wana nia ya kutoa, sawa sawa na agizo la mtumishi wa Mungu. Wanakuja waume kwa wake, wamezishika sadaka zao, wanakuja mbele, wametoa mpaka viwango vya utoshelevu vimeonekana. Musa akasema asanteni, Mungu awabariki. Kanisa la Filipi limemhudumia mtumishi wa Mungu Paulo katika dhiki, katika mateso, katika hali yake ya utumishi, na analiambia jamani, ninawashukuru, ninawapongeza. Hata sasa ninavyo vitu vingi nilivyovitokea kutoka kwenu. Sadaka iliyojaa manukato mbele za Mungu inanena vizuri. Nimevipokea kwa ndugu Epafrodito mliyemtuma aniletee. Jamani, Mungu awabariki. Ni wakati gani kanisa linaweza likapokea baraka za dhati za kibiblia ambazo zinatoka moyoni mwa mtumishi wa Mungu? Aseme Mungu awabariki, nimefurahi, nimejisikia vizuri. Nisikilizeni, nisikilizeni.
Mungu anapoitisha jambo lolote, tunaenda sawa? Jamani, tunaenda sawa? Mungu anapoitisha jambo lolote huwa ameweka vipimo ambavyo moyo wa kanisa unatakiwa uvifikie. Na vipimo vile vinatokana na mahitaji yaliyoko moyoni mwa mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo viongozi wa idara tunapotegemeza, mliongoze kundi kufikia malengo na vipimo ambavyo Mungu ameviweka. Tunaenda sawa watu wa Mungu? Tusitegemeze WWK, CMF, CS, watoto na kanisa lolote na kikundi chochote ndani ya kanisa kisitegemeze bila kuweka malengo. Lazima tumuombe Mungu atupatie malengo ya kufikia, na malengo anayotupa Mungu ndiyo yale yaliyoko moyoni mwa mtumishi wa Mungu. Malengo yale yasipofikiwa, sadaka hii inakuwa haijafikia vipimo. Mungu hawezi bariki kanisa. Mungu hawezi bariki kanisa. Kwa hiyo unapoitwa kuwa kiongozi kwenye eneo lolote, jifunze kuweka vipimo vya maeneo ya kufikia. Usiendeshe tu tegemeza na tegemeza, hiyo haina malengo. Nothing. Huwezi gusa moyo wa Mungu kwa namna hiyo. Mungu anaweza kutubariki tunapoendelea kufanya vizuri. Mstari wa 8b katika kitabu cha Galatia, mstari wa 8b, Mungu anaweza kuitikia utoaji wetu ikiwa tumefikia vipimo. Naomba usome mstari wa 8b. 8 kipengele B. Bali yeye apandaye katika roho, na katika roho atavuna uzima. Umeelewa hapo? Andiko hili linatuonyesha kuna vipimo Roho Mtakatifu anavyotaka upande na uvifikie. Itakuwa ni mtu wa ajabu, unaenda shambani, umelima eka 2 na hujui kiasi cha mbegu cha kupanda katika shamba lako. Roho Mtakatifu kadhalika anapoitisha jambo anataka tufikie malengo aliyoyaweka. Bali yeye apandaye katika roho, katika roho huyo huyo kuna mavuno. Mstari wa 9b uliyefika, naomba usome. Maana kupanda katika roho kunatusababisha tuvune kwa nyakati zilizopangwa na Bwana. Mungu ana namna anavyokukumbuka wewe, wekeza. Na wala usiwe na uwekezaji ni kama mnauziana na Mungu. Wewe toa tu. Mithali anasema wewe tupa mbegu zako asubuhi, zingine tupa mchana, zingine tupa jioni. Hujui ni zipi zitakazoleta majibu. Kazi yako ni kupanda. Kazi yako ni kupanda. Kazi yako ni kupanda. Panda asubuhi, panda mchana, panda jioni, panda kesho, panda kesho, panda kesho, panda kesho. Kama unakadiria upandaji wako, utachangana na Mungu. Tutapanda leo tulipookoka, tutaendelea kupanda mpaka Yesu anarudi. Maombi yangu yafike kwako, moyo uli. Wewe unayejua wimbo huu, mimi naupenda lakini unanipiga chenga. Wewe njoo hapa, njoo tusaidie tu hata CMF kama unaujua. Njoo tusaidie tu. Huu ni wakati wangu mimi, nimekupa ruhusa. Njoo yeyote utuimbishe wimbo unavyotakana uimbwe. Karibuni tuimbe mbele. Mimi natamani Mungu anifanyie. Kunahitajika mgeuko. Mtazamo wa moyo wako lazima uwe umegeuzwa na kubadilishwa. Na Mungu anataka anapofikia kima cha kukubariki, ametoshelezwa, ameridhika.
Ibrahimu, ama sasa nimejua kwamba you are nicha Ibrahimu, unanicha. Sasa baraka zangu ziko mbele yako, nimeruhusu kila jambo mbele zako.